Wamepoteza wapendwa wao. Tukiendelea, taifa linaendelea kukumbana na athari za mafuriko kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mengi humu nchini. Tahadhari imeendelea kutolewa kwa wananchi kuwa waangalifu zaidi wakati huu na kuhamia maeneo salama ili kuepukana na dhiki ya mafuriko. Mwanahabari wetu Vera Moraa na taarifa hiyo kwa kina.
Jiji kuu la Nairobi, miaka nenda miaka rudi, kipindi cha mvua kubwa huwa balaa kwa wakazi wengi wa kaunti hii. Katika kaunti ya Machakos, mto Athi ulivunja kingo zake kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha hasara kwa wakazi, huku mtu mmoja akiripotiwa kuaga dunia, wengine 17 wakiokolewa katika maeneo ya Kinanie na Syokimau mjini Mavoko.
Tafadhali, tafadhali tokeni kwa mito. Kama tuko na wengine wako hapa mto wa Mawe, tumeweka gari zetu standby hapa na tumekubaliana sisi wote hapa kama team. If we see there is a danger, tumeweka magari, hao watu waende wachukuliwe, waletwe hapa, walale hapa, kuna chakula, kuna kila kitu. We do not want to lose our people.
Na kwenye mpaka wa Kiambu na Machakos, athari za mvua hii zilisitisha shughuli katika daraja kuu la Donyo Sabuk na kulemaza shughuli zote za kiuchumi zinazoendeshwa.
Tunataka kila mtu awe na usalama wake, wa watoto, wa familia na kila mtu. Na kwa hivyo nataka tuelewane ya kwamba kuajiri ni muhimu. Sisi tuthibitishe ya kwamba kila nyumba hapa liko salama kukaa na kuishi ndani.
Huko Busia, zaidi ya familia 700 ambazo zimeathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya eneo bunge la Budalangi zinahitaji msaada wa dharura wa vyakula, vyandarua na maji safi. Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, idadi ya waathiriwa inazidi kuongezeka huku familia nyingi zikiendelea kuhangaika wasijue ni wapi pa kupata msaada. Matukio haya yakionyesha dhahiri kuwa taifa mara nyingi halijajiandaa ipasavyo kukabiliana na msimu wa masika. Miswada bungeni ikijadiliwa ila matunda yake yakikosa kuonekana. Vera Moraa, KTN News.
Na mgomo wa wahudumu wa afya wakiwemo madaktari unaonekana.